Okay, yes mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa mbele ya TV zako pendwa. Kama kawaida yetu tulikuwa na kijana wetu hapo ambaye sehemu zake za siri zimeweza kubadilika kuwa na maumbile kama ya nyoka, na pembeni tumeweza kumkuta binti ambaye inasadikika kwamba ndo naweza nikasema ni sababu ya yeye kuwa hivyo, kwa sababu kupitia ubinti mzee wake aliweza kufanya kitu ambacho kikampelekea mpaka kijana kuwa katika maumbile hayo. Dada, habari yako?
Salama.
Ingia labda kwa majina yako, unafahamika kama nani?
Naitwa Eliza.
Tulikuja juzi lakini hatukuweza kubahatika kuongea na wewe. Naweza nikasema ni bahati sana tumeweza kukukuta. Kidogo tunaweza tukaongea mawili matatu.
Ndio.
Kijana wetu hapo mkono wa kushoto wa Mosi unamfahamu kama nani?
Kama mpenzi wangu.
Unataka tufahamu mlikutana vipi, ilikuwaje?
Tulikuwa tu kwenye mahusiano, ni mpenzi wangu. Ila ndio hivyo, juzi kati walikuja nyumbani. Walivyokuja ni kwamba yeye anadai kwamba amebadilika, yani sehemu zake za siri zimebadilika zimekuwa nyoka. Na alosababisha ni mzee wangu.
Lakini mzee wako nasikia alikuwa hahitaji kabisa mahusiano yako.
Ndiyo, hapendi.
Ni kitu gani labda ambacho kilipelekea labda ushajaribu kama babako kamuuliza ni sababu zipi ambazo zinafanya unikatalie katika mahusiano yako?
Sijai kumuuliza.
Ushawahi kukuta mpo wewe nao?
Ndiyo, ashawahi kutukuta.
Alisemaje?
Hapendi, hataki. Na alimuonya asiwe na mimi.
Baada ya kukutana na tukio sasa umethibitisha kwamba wewe huyu ni mpenzi wako. Ushajaribu kukaa na mzee wako kumwambia msamaha? Unaona kijana wetu kama unavyomuona ni mtu ambaye amekosa furaha kabisa, japokuwa kitu hakimzuru, lakini kibinadamu wa kawaida mtu kubadilika kitu chochote kile, huoni kama ni kitu cha ajabu sana?
Ni kitu cha ajabu, lakini siwezi kuongea na mzee wangu maana anikaripia. Kwa simuwezi.
Ila na wewe katika imani yako naamini kabisa babako anahusika.
Anaweza akahusika, maana alikuwa hapendi, anapinga sana. Kwa hiyo inawezekana akawa anahusika.
Kabla ya tukio hili mzee wako ashahusishwa kwenye ushirikina wote, labda mtaani ama katika familia?
Mimi sijui. Sijui, sijawahi kumuona. Ila inawezekana ikawa ndivyo.
Inawezekana. Amos, umemsikia? Jina lako nani? Nimesahau jina kidogo.
Eliza.
Umemsikia Eliza?
Nimemsikia.
Umeona dada yake Amos huwa ameshindwa mpaka kuongea kabisa, sauti haitoki kwa sababu ya mdogo wake.
Nimemuona. Na naona imani pia. Kwa sababu mimi sina cha kuwasaidia. Labda tu kikubwa nimuite mzee aje.
Sasa kama wewe ndio chanzo anasema tena hauna kitu cha kuwasaidia, inakuwa vipi? Utamsaidia nani kama si wewe?
Cha kuwasaidia ni kumuita mzee aje awaongee naye vizuri, tujaribu kumwomba msamaha pamoja na mimi nikiomba msamaha huenda akakubali.
Lakini mzee wako sinamuona siku ile tulivyokuja jinsi alivyotufukuza.
Ndiyo nimeona. Lakini huenda akabadilisha moyo.
Sasa kama wewe kwanza tangia siku ile hilo swala hajalizungumzia sana kwa upande wako.
Hapana. Sijai kuzungumza naye.
Na mzee wako ameenda wapi?
Yuko ndani amelala.
Sasa amelala tena, ukienda leo ukimwamsha si itakuwa kipengele kingine.
Kwa sababu hawa marafiki zangu wamekuja, huyu mchumba wangu, huyu rafiki yangu wamekuja wana shida. Pia nitaenda kumwamsha, tujaribu tena. Huenda akarudisha moyo nyuma, akamsamehe.
Basi sisi tunakuomba basi fanya hivyo kwa sababu ndugu yetu anapitia shida na sisi jue tangia siku ile tumeumia kiukweli, mtu maumbile kubadilika aisee. Tusaidie basi.
Sawa, mimi naenda kumuita.
Kaza ndugu yangu. Ndugu ongea na dada. Pole sana dadangu, najua unaumia sana.
Asante.
Imekuathiri kiasi gani upande wa kazi au katika maisha?
Katika maisha kabisa.
Wazazi mshaambia?
Wazazi.
Naona mzee mwenyewe amefika.
Mzee, shikamoo.
Eliza, marhaba, kwema?
Kwema.
Habari za nyumbani kwenu jamani?
Ah, salama.
Eliza mangana keka nunkulira. Eh?
Wasamehe baba.
Eliza, nini tena hii? Msara gani tena?
Nataka msamaha.
Msamaha gani?
Wasamehe baba.
Nimsamehe nini sasa?
Baba, samahani.
Ha?
Samahani mzee tu.
Bila samahani nimsamehe nini?
Japokuwa tumekuja bila taarifa kwa mara nyingine tena. Tunaomba tuongee.
Tuongee nini?
Ah. Tuongee mzee, jaribu kutusikia.
Tuongee nini?
Sisi vijana wako sisi.
Ni sawa, nyie ni vijana wangu.
Tunajua kwamba kijana kakosea.
Mimi hili swala nilishawaambia kwamba yani sijahusika. Nashangaa. Eh? Eliza, eh?
Nibe.
Mbuko rano?
Wasamehe baba.
Eh? Niwasamehe nini sasa?
Hapana baba, wasamehe.
Eh? Eh? Ujinga wako niwasamehe nini sasa? Eh?
Wasamehe baba.
Wewe kijana, si nilikuonya, si nilikukataza kabisa.
Tusamehe, tumekuja tena, tunaomba utusamehe.
Eh? Nilikukataza, lakini sasa unaendelea kufanya hivi. Eh?
Mzee, tunakuomba
Hamna mzee.
Eh?
tusamehe.
Hata bila kuomba msamaha. Eh? Wewe unakujaje kuniomba msamaha wakati nilikukataza? Eh? Kwamba bana mambo ya kuchezea binti yangu sitaki. Na hili nalo nilikataza. Eh? Alafu wewe mnakuja nisamee, nisamee. Mimi nitawasameheje sasa?
Tupo chini ya miguu yako.
Eh? Mimi siwezi nikawasamehe hata kama nikisema nitawasamehe vipi sasa?
Hapana mzee.
Eh.
Haya mambo ya kuongea kibinadamu.
Mambo ya kuongea haya, ongea kibinadamu.
Unajua sisi binadamu sisi tunakosea.
Haya. Mimi ni mnyama, nyie ni binadamu. Haya, muongeeni tu. Haongeeni basi kibinadamu ili niwaelewe.
Ndio maana tumejaribu kusema mzee, tunaweza tukaongea kama dakika kadhaa.
Tuongee dakika kadhaa kama zipi sasa? Eh?
Tunaomba ukae hapo tujaribu kuongea.
Haya, nimekaa.
Unaona kijana wetu anapitia shida kubwa sana. Tunaomba mzee msamehe kama kweli unahusika naye.
Yaani mimi swala la kusema kwamba huyu kijana nimsamehe, mimi siwezi nikamsamehe hata siku moja. Eh? Hii imetoka.
Lakini mzee, ili mzee, na maana hiki kitu wewe unahusika nacho kabisa. Maana umeweza kusema ni kuonya kuhusiana na binti yangu na baada ya kufanya hicho kitu amepata matatizo haya.
Matatizo haya kama ameyapata, mimi siwezi nikakataa kwamba labda akayapata huko alikokuwa na mambo yake alivyokuwa huko, lakini kwangu mimi hapa mimi simo. Na huo msamaha mimi siujui.
Samehe mzee.
Sasa nitamsamehe vipi? Ili nimsamehe asitembee na Esther Eliza.
Hapana.
Hamna mzee, sina kupiga magoti mpaka wanakushika mikono miguuni mzee, asamehe.
Baba, wasamehe baba.
Sasa nitawasamehe vipi? Wewe nielekeze niwasameheje?
Wasamehe tu, maana huyu hapa hali yake ni mbaya.
Si afe. Hali mbaya, kwani mimi nilimwambia kwamba abadilike kuwa nyoka?
Wasamehe baba.
Hapana mzee, usiseme hivyo. Je, huyu ni kijana wako wewe.
Mimi hilo bana kwangu sijajua kwamba ni rahisi kusema kwamba nimsamehe, hapana.
Samehe baba kama kweli unahusika.
Sasa kukimbia, yani mimi nashindwa hata kuelewa. Mimi hili jambo nimwambia silijui. Mimi najua tu kwamba nilimuonya, lakini mambo ya kutengeneza augue awe na nini mdudu wake awe kama nyoka, mimi siyajui.
Samehe sana mzee.
Baba, tunakuomba.
Samehe, tunakuomba mzee, sisi wenyewe tumeacha kazi zetu tumekuja kwa sababu kijana anapitia mateso.
Jamani, mnaniomba mimi ni Mungu? Basi salini hivi mniombe mimi nikubali, mniwe na miujiza.
Lakini mzee umesema kwamba huyu kijana ulimuonya na baada ya kumuonya yeye akafanya hicho kitendo na akapata na matatizo.
Jamani, kwa kweli hili nashindwa kuelewa sasa. Wewe unachotaka ni msamaha gani?
Ili nipone nitoke kwenye hii hali.
Ili upone. Kwa hiyo mimi nikisema msamaha ndo wewe upone. Na hili jambo mimi silijui. Si unakumbuka nilikuonya?
Nakumbuka, ndio maana nimekuja.
Sasa kama unakumbuka nilikuonya na unasema kwamba mimi unasema kwamba mimi nisamehe. Sasa nitakusamehe vipi? Mimi sijakutengenezea vidude kama hilo. Wewe utajua ulipo ulipata, ulikokwenda ukafumaniwa huko au ukafanya lingine likaja ukaja kuugua ugonjwa huo. Mimi siujui.
Sijawahi kufumania tena.
Labda kama mnaenda sehemu nyingine nendeni.
Hapana mzee. Lakini wewe si unahusika na hicho kitu, tunaomba msamehe.
Baba, tunaomba tusamehe.
Sasa kuhusika, unajua kumuonya mtu, kumuonya mtu kwa mdomo hataki kusikia. Sasa inabidi umuonye kivipi?
Kwa maana mzee, hii jambo kabisa unahusika.
Hili jambo huyu kijana ni mbishi sana.
Ndio.
Na ubishi wake ndio maana nimeamua kwamba ili kumuonya nimuonye ili asirudie tena.
Akome kuelewa kwamba kuchezea watoto wa watu ni makosa. Kwa hiyo mimi swala la kumtengua silijui, labda atafute mganga akamtengue.
Samehe.
Samehe baba.
Mimi nimeshamsamehe, lakini kutengua siwezi.
Tusamehe. Samehe, msamehe. Saidie mzee, kwa sababu
Yaani Eliza ni mtu tu alinipa dawa nikaja nikamtengenezea, lakini kutengua.
Mzee, mara kwanza umesema mwenyewe ulienda kwa mganga au pengine mwenyewe una uchawi?
Maana mganga ni mtu anayetoa chochote kile. Hata wewe ukinipa dawa nitakuita mganga.
Lakini sasa umesema kwamba kuna mtu alikupa.
Ni mtu alinipa tu nikaamua kutega, lakini kutengua siwezi. Kama ataamua kwenda, mimi nimemsamehe kwa moyo mmoja. Amke aende tu kwa mganga wa kienyeji au akatafute mtu akamtengue. Mimi hilo silijui. Unaona?
Au mzee mwenyewe unahusika una mambo fulani?
Hapana, ni dawa tu nikutana na mtu akanipa nikaja nikatengeneza hivyo. Kwa kweli siwezi
Kwa hiyo mtu anaweza tukampata ili aweze kumsaidia.
Mtu kumpata sijajua kama kuna mganga anaweza akafanya, maana hajanionyesha jinsi ya kutengua. Mimi nimeamua kumsamehe kwa moyo mmoja, kijana amka uende.
Kama umemsamehe sina maana umponyeshe.
Sasa kutengua au kumponya ndo siwezi. Maana ni mtu tu nilikutana naye, akani nikamwomba bwana samahani, naomba 1 2 3, akakubali kunipa ile dawa, nikaja nikatega na kweli nimemkuta. Kutengua ndo siwezi.
Sasa kama umetega kwa binti yako ina maana hataolewa?
Kama atakuja kwa kwenye akija vizuri kwenye nani, yani kwenye shabaha ya kuweza ya kuoa, binti yangu ataolewa tu, kwa sababu huyu ni mchafuzi.
Sasa umemtega tego.
Tena nishamtega, sio kwa huyu. Hata yeye akienda
Ina maana ulimdhamiria mtu mmoja.
Kwa kuwa huyu alikuwa anachafua. Namuonya.
Unajuaje kwamba huyu alikuwa anachafua?
Maana namuonya bwana, achana na huyu binti, na huyu binti namuonya, achana na huyu kijana, hawataki kunisikiliza, nikaamua kufanya hivyo.
Sasa ulijuaje kwamba huyu anachafua kwa kumuona tu kwa macho?
Kuona kwa macho, kwa sababu nimekutana naye nikamuonya, wewe kijana wewe, naomba samahani usichezee binti yangu, hataki kusikia. Ndio maana
Lakini labda wana malengo ya kufika mbali.
Hapana. Malengo ya kufika mbali, yani kuoana kati ya huyu na huyu. Labda kwa wakitenguliwa huko sijajua kama wenyewe wataamua kufanya hayo malengo yao.
Sasa ushamtega kijana wa watu, ina maana hawezi tena akarudia kitu kama hicho. Na hatujajua kama atapona au vipi.
Sasa sijajua kama atamkuta mtu wa kumtengua, na mimi nilivyosema kwamba nilikutana na mtu tu nikamwelezea matatizo yangu, akanipa tego hilo, nikaja nikatega, ndio amenasika. Sasa kulitengua nimeshindwa. Sasa nitafanyaje?
Binti ya watu mpaka sauti imekauka.
Huyu binti nimeamua kusema kwamba nasemea nani mdogo wako. Lakini lile tego ambalo nilikuwa nimepewa mwanangu, ni kweli ni mtu nilikutana naye akanipa nikatega. Kama ni kwenye maombi nendeni muombe, kama ni kwa mganga nendeni mganga akawasaidie, ila kutegua hilo tego siwezi. Nasamehe kwa moyo mmoja. Unaona? Nasamehe kwa moyo mmoja. Ile tego ambalo nilipewa kweli nimetega na amenasa na nimelikuta na amekuwa na tatizo kama hilo.
Umemsamehe lakini hajapona mzee. Hapo
Yaani hajaniona kivipi kijana?
Hajapona.
Si ndio maana nimesema hajapona. Kwani mimi nimesema amepona? Hajapona, ile sijui kutengua.
Umesikia?
Msaada tutapata.
Ndio, nimesikia baba.
Kweli nimetega.
Uko tayari kwenda kwa mtaalamu kujaribu? Hapa ni kama tunacheza bahati nasibu.
Nipo tayari babangu.
Sasa mzee ikitokea hajapona kabisa itakuwa.
Sasa siniulize kwamba kuto kupona nitafanyaje, kwa sababu mimi nimesema kwamba tego ambalo nilimtega ni kweli, nilikutana na mtu akanipa, nikatega kwa kumuonya. Sasa yeye aende apone asipone atajua mwenyewe. Ndio kwamba kuchezea watoto wa watu ni vibaya.
Amos, dada hapa itabidi tuwahi kwanza tukamwangalie mtaalamu kama anaweza kutusaidia kabla giza jengine.
Sawa baba.
Maana giza shamba.
Nendeni jamani, kwa moyo mzuri tu niwasamehe.
Jikaze.